Weka hela kwenye Binance Wallet kwa kutumia M-Pesa, Tigo Pesa na mitandao mingine. Utakliki hapa kwenye trade. Kwenye trade nenda chini walipoandika P2P, click. Ukileta kwenye hapa page, click kwenye buy. Kisha click kwenye buy, kuna hii sehemu ya enter amount, nenda kwenye kuchagua currency ya nchi ambayo upo. Kwa Tanzania utaandika Tanzanian shilling, yani TZS. Then utaklik. Baada hapo utaletewa listi ya mawakala ambao wako Tanzania ndo ambao wanauza dola. Kumbuka unapotoa hela kutoka kwenye wallet, kwenye mobile money kudeposit huku, it means unanunua dola, yani unanunua coin aina ya dola. Kwa hiyo utachagua aina ya wakala kwa kuangalia completion rate na order alizozifanya na percentage ya like. Kwa utaklik buy. Kwa mtandao kama unatumia tofauti na Tigo, utaangalia wakala ambaye ana mtandao mwingine ambao wewe ndo unaweza kutumia. Kwa utaklik buy USDT. Ukifika hapa upande wa kushoto huku kuna listi na information za wakala na masharti na taarifa yake na namna kudeposit, na upande wa kulia ni kiasi ambacho wewe unataka ulipe na pia kiasi ambacho utapokea, yani dola ambazo atakupa. Kwa mfano sisi tunataka tuweke 25,000. Lakini kabla ya kufanya hivyo, hakikisha unaangalia limit ambayo ameweka. Kila wakala na limit yake ya kuanzia na kubwa. Kwa hiyo hapa kiwango cha chini ambacho anaweza akakununua ni 10,000 na kiwango cha juu kabisa ni 300,000. Kwa hiyo sisi tu range kati kuanzia 10,000 mpaka 300,000 ndani yake ndo tunaweza tukanunua. Kwa hiyo tutarudi tena hapa, I want to pay, utaandika kiasi ambacho unataka kumlipa. Then hapa utaletewa kiasi cha dola ambazo ndo atakuwekea huyo wakala kwenye hii wallet yako ya Binance. Then utaklik buy. Baada ya hapo utaletwa moja kwa moja kwenye hii hapa page. Upande huu hatua ya kwanza, confirm order info, kwamba hiki hapa ndo information payment ambayo utafanya, jina la wakala litakuja ili hapa, na hii ndo namba ya malipo na namna ya kufanya malipo, yani ya kumtumia huyo hapa hela ameweka hapa. Kwa hiyo utabonyeza kama yeye alivyoandika, utafanya hivyo, utafuata hizo step kulingana na wakala ambaye utamchagua. Ukishamaliza utaklik hapa transfer notify seller, utaklik hii same button. Hakikisha unamtumia, ndipo unakuja kuklik hapa ili yeye kule apewe alert kusema inabidi akuwekee wewe dola 11. Kwa hiyo tutafanya transfer. Okay. Baada ya kumtumia utaklik transfer notify seller, then itakuja hapa information ya kuconfirm, utaconfirm, then utacheck, then utaklik confirm payment. Baada hapo sasa hii moja kwa moja italetwa kwenye pending order. Ukitaka kuangalia mwendelezo au mwelekeo processing yake utakuja hapa juu alipoandika orders. Katika hizo order, hizi ni order ambazo utakuwa umekwisha fanya, na juu kabisa ndo order ambayo wewe unafanyeje huko unaishughulika nayo. Hapa juu ni hii sehemu ya status. Kwa hizi kama akisha kuwekea hapa wataandika completed, lakini kama bado wataandika to be released au muda mwingine wanaandika pending. Na kama unaona anachelewa sana kukuwekea unaweza uka contact, au ukiona amechelewa zaidi unaweza uka click appeal. Akisha maliza utaona amebadilisha, ameandika completed. Unaweza uka refresh, then baada ya kurefresh akisha kuwekea dola, yani baada ya wakala kurelease dola kwenda kwenye wallet yako ya Binance, hapa atabadilisha, atakuwa wameandika completed. Then kuhakikisha utaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Hapa juu utaenda kwenye wallet, then nenda moja kwa moja wakala, hela ambayo itakuja itakaa kwenye funding wallet. Utaklik funding wallet, then kwenye funding wallet hapa juu utaona ni kiasi cha hela ambacho amekuwekea. Kwa hiyo saizi kwenye funding wallet tuna dola 11.